Mimi maelekezo yangu ni kuongeza spidi. Namna wananchi wanavyotarajia kwa mradi huu wa mkakati, wana matumaini makubwa baada ya kuwa umekamilika.
BMG PamojaDaima.
Kwa majina naitwa Engineer John James Ntwale, ndio msimamizi wa mradi huu wa ujenzi wa stendi ya mabasi ya Nyegezi. Kwa maelezo mafupi, mradi wetu mpaka sasa tuko asilimia 35. Kwa maana kazi tulizozifanya, tumefanya kazi ya substructure tushakamilisha asilimia 100, ambapo kama unavyoona hapa tulipo hapa ni sehemu ya mabenki, ndio sehemu tushakamilisha, tushamwaga jamvi. Na kwa hatua sasa upande wa jengo tupo tunaendelea na superstructure kwa maana ya ufungaji nondo wa first floor, shuttering pamoja na umwagaji wa zege. Huu mradi wetu una sehemu tatu. Sehemu ya kwanza ni jengo ambayo ina commercial na terminal. Na sehemu ya pili ni main parking area ambayo inaweza kupokea mabasi 120 kwa wakati, na ina sehemu ya parking ya wasafiri wakileta hapo wanashusha wanaondoka. Kija upande wa main parking area tuko tunaendelea na grading ya kwa maana kuweka layer ya kwanza, layer ya pili, na ukija upande wa pili huko juu ambao ni visitors parking area, na hiyo tunaendelea na kugrade pamoja na compaction. Hii parking area ina uwezo wa kupokea mabasi 120 kwa wakati, na hii visitors parking area inapokea gari ndogo 80 kwa wakati mmoja. Na huu mradi umezungukwa na maduka madogo madogo 80 pamoja na sehemu za kusubiri wasafiri tatu na vyoo vya public vitatu, kwa maana kila choo kina matundu 10, kwa maana kutakuwa na vyoo 30. Upande wa changamoto hazipo, lakini kuna changamoto kidogo tu ya nondo ambayo ilipelekea tukachelewa kidogo, lakini tuko kwenye program yetu ya kazi, hatujachelewa hata kidogo. Kasi haijapungua, tunaendelea kwa sababu kipindi kile mlipokuja tulikuwa na kazi ya chini ambapo mlipofika watu wote walikuwa maeneo ya hapa. Ambapo tulikuwa tunapanga mawe, tunamwaga mchanga, na ndio kwa sehemu kubwa ambapo tulikuwa tunafanyia kazi. Hizi kasi tuko tunaendelea kupandisha floor. Kama mnavyoona mkiendea maeneo ya kule juu kuna watu wanamwaga zege la first floor, na kule chini ukuta kuna watu wanapanga mawe kwa ajili ya maduka. Changamoto kidogo tu ilikuwa ni ya nondo, lakini haijapunguza kasi yetu. Tuna miezi 6 tuliofanya kazi, kwa bado miezi 12 tuweze kumaliza kazi yetu.
Kwa jina naitwa Rodrick John Ngoe, naibu meya wa jiji la Mwanza. Sisi leo hapa tumekuja kukagua hii miradi kama kamati ya fedha na uchumi ya wilaya ya Nyamagana na madiwani. Kwa kweli namna tulivyoangalia mradi ulivyo kwa sasa, mradi unaenda vizuri. Kama alivyosema Engineer Mtwale hapa, anasema wako asilimia 35. Na sisi tumeshakuja hapa mara nyingi, mwanzo ilikuwa asilimia 8, mwanzo tukaja tena asilimia 15, tukaja asilimia 20. Kwa hiyo mimi naona mradi unaendelea vizuri. Huu ni mradi wa kimkakati, na sisi tumekuja hapa ili tuweze kuingia kwenye vikao halali sasa vya kupitisha malipo yao hawa wakandarasi wetu, tuweze kujua mapungufu yako wapi. Kwa hiyo tumebaini mapungufu yalipo, na wamesema changamoto ya nondo inawasumbua sana. Kwa hiyo tumelichukua, tuko na mkurugenzi na mchumi na madiwani wetu wengine, tunalichukua, tunalifanyia kazi. Kwa hiyo vikao vitaanza kesho kwa ajili ya hii miradi mikakati ya wilaya yetu ya Nyamagana. Mimi nipende kuwashukuru tu ndugu waandishi wa habari, nipende kukushukuru ndugu engineer kwa kazi nzuri mnayoifanya, na sisi tuko nyuma yenu. Nafikiri tumesikia matatizo yaliyopo, lakini mafanikio ni mengi kuliko matatizo. Asante sana. Mimi maelekezo yangu ni kuongeza spidi. Namna wananchi wanavyotarajia kwa mradi huu wa mkakati, wana matumaini makubwa baada ya kuwa umekamilika. Kwa hiyo ninaangalia kwa jicho la pili kwamba hawa tunahitaji kuwapa ushirikiano wa kutosha, na sisi tuko tayari kuwapa ushirikiano ili spidi na makusudi waliokusudia kumaliza mwezi wa 8 mwaka kesho yakamilike. Sisi hatuna wasiwasi, tuna imani sasa kazi inaendelea vizuri.
BMG PamojaDaima.